I fell in love the way you fall asleep. Am I
Rayvanny anaanza kudondosha kichupa kimoja baada ya kingine kutoka kwenye EP yake ya Only One Chui aliyoitoa ilikuwa ni Oktoba 29 mwaka 2021. Mwaka jana aliachia kichupa cha Baila, video ilikuwa ni kali kweli kweli, lakini pia mwaka huu naona ameanza kwa kuachia video ya Rara. Tunaita hivyo ni Rara, track nambari 5 kwenye EP hiyo ya Only One Chui kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy. EP hiyo imesikilizwa sana, ukiangalia kwenye mtandao wa Boomplay ina zaidi ya streams milioni 3.5 na sehemu nyingine huko inafanya vizuri sana. YouTube imefanya vizuri na platforms nyinginezo kadha wa kadha. Mwaka huu as I told you 2022 2022, Rayvanny ameamua kuanza kwa kuachia video ya ngoma hiyo, track nambari 5 inaitwa Rara, na EP hiyo ukisikiliza kwa umakini wa hali ya juu utagundua ina ngoma ambazo tunaweza tukaziita ni international songs, ni ngoma ambazo zinatarajiwa au tunazitegemea kufanya vizuri kimataifa zaidi kutokana na standard yake. Ni ngoma ambazo zina ubora wa kimataifa. Na ukijaribu kusikiliza kuanzia track nambari 1 Baila ina flavor fulani hivi ya muziki kutokea huko nchini Brazil, lakini pia ukijaribu kusikiliza Come ni international track, ukijaribu kusikiliza 1 2 ni international track, ukijaribu kusikiliza Party track number 4 ni international track, ukijaribu kusikiliza track number 5 I mean Rara ni international track, ukijaribu kusikiliza pia track number 6 Stay ambayo amemshirikisha Bichams all the way kutokea hapa hapa 255 pia ni international song. So ngoma hizi ukijaribu kusikiliza unaweza kugundua Rayvanny alizitoa kwa madhumuni maalum kabisa zikasumbue huko kimataifa, na huenda dhumuni lake litatimia na limeanza kutimia. Ngoma hizo zimeonekana kupendwa huko nchi za watu. Leo hii ameachia video ya track nambari 5 Rara, na tuko hapa kuiongelea video ya ngoma hiyo. Ni video fulani hivi simple lakini ni kali. Creativity nzuri, nimependa pale ambapo director, I mean camera ilikuwa juu, alafu Rayvanny yupo katikati ya ngazi pale, alafu dancer yule dancer wake ambaye ndio modo pia kwenye hiyo video yupo chini kabisa, anacheza kule. Nimependa sana ile view, ilikuwa tamu, lakini pia kuna sehemu design fulani kama akaiga jeje fulani hivi, alikuwa amekaa kwenye kiti fulani hivi, alafu mtoto anacheza kweli kweli kama ilivyokuwa kwenye ngoma ya jeje ya kwake Diamond Platnumz. Lakini vitu hivi vishafanywa na watu wengi before. Kwa hiyo sio kwamba amemuiga Diamond eti ni kitu kibaya au amemuiga pengine hii idea ameitoa sehemu nyingine kabisa. Huenda Diamond pia alitoa hii idea sehemu nyingine kabisa. Hivi vitu vilishawahi kufanywa na watu wengi huko nyuma. Sio kitu kibaya kabisa, japo baadhi ya watu waga wanachukulia kama ni big issue, lakini sio issue kubwa kiasi hicho. By the way, mimi nimependa sana video ya ngoma hii inayokwenda kwa jina la Rara. Nimependa rangi yake. Risi Mzava amejaribu kuweka utofauti fulani hivi katika hii video ambao huwezi ukaupata kwenye video nyingine yoyote ile ya muziki au ya mwanamuziki kutokea hapa hapa East Africa au Africa au duniani kote kwa ujumla. So Risi Mzava, hongera sana, kazi kubwa, unazidi kukua siku hadi siku. Video ni ya moto, Baila pia ilikuwa ya moto. Rayvanny anazidi kukua siku hadi siku, tusubirie tuone atakuja na balaa gani jingine jipya kwa mwaka huu 2022. Wewe unaonaje video ya ngoma hii inayokwenda kwa jina la Rara na ngoma yenyewe kwa ujumla unaionaje? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.